Kwa majina na Josephat Otaigo Gamaina Mtera. Mimi ni mkazi wa Isamilo Kaskazini B. Mimi ni baba wa watoto wawili. Umri wangu miaka 25. Mnamo tarehe 20 wa 5 2022 nilifatwa na watu ambao sikuwajua, lakini walikuja kama wateja wakihitaji kunyoa.
Angalia hapa.
Na kweli kulingana na kazi yangu lazima nifanye kazi. Kweli nikamnyoa wa kwanza. Alikuja kwanza mmoja akahitaji nimnyoe, kweli nikamnyoa. Kulingana na kazi yangu mimi sikutaka kufukuza mteja. Akaniambia kwamba anamsubiria mwenzake aje. Kweli nikaamua kumruhusu akakaa ofisini kwangu, akatulia. Alivyotulia, mwenzake alivyokuja, akaja kweli akamkuta. Alivyomkuta akaja na mwingine. Sasa yule niliyekuwa nimempata wa pili kutokana na mteja wa kwanza, maana mteja wa kwanza aliyenilipa, wa pili aliyekuwa rafiki yake akaniambia, bwana, hapa sina hela, twende ukachukue hela kwenye gari. Kulingana na kazi yangu nanyoa watu wengi, nikasema basi ngoja nijitume kulingana na kazi yangu nikachukue hela. Nilivyoenda kuchukua hela walinisukumiza sana kuingia kwenye gari, mfano wa Harrier. Ilikuwa ina tinted. Nilivyoenda kuchukua hela wakanisukumizia, nikahisi kwamba ni magaidi. Nikabidi nipige kelele mbele ya umati wa watu. Baada ya kupiga kelele walitoka sehemu mbalimbali, wengine wakiwa na SMG. Pale ndipo nilipoamua kuwa mpole. Baada ya kuwa mpole nikapigwa pingu. Wakati tunafikishwa pale Central, kuna baadhi ya maskari walikuwa wengi, Mixer FFU. Kuna maskari wengine waliokuwemo hata kwa sura mimi nawajua. Waliniambia vua nguo zote. Nikavua nguo zote. Alafu nikaulizwa kwamba umechoma nyumba ngapi? Nikamwambia mimi mbona sijui chochote. Nikaambiwa rara hapo mezani, nikalala mezani. Wakachomoa mapanga wale maskari. Walivyochomoa mapanga wakanipiga mabapa mengi. Baada hapo wakanituliza. Wakaniambia sikilizia. Kweli nikasikilizia jinsi walivyokuwa wanasema. Wakarudi tena. Wakaniambia ehe, tuambie sasa umepumzika, umechoma nyumba ngapi? Mimi nikasema mimi sijui chochote na sijawahi kuchoma hata nyumba tangu nizaliwe. Wakaniambia hamna noma. Wewe si haujui namna ya kwamba nyumba ngapi zilichomwa. Mkuu wakaitana mkuu, sijajua labda mkuu aliyekuwa ni nani pale. Nikapigwa kwa niaba wanaita kwamba mzani. Kweli nilining'inizwa, ndo sasa nikapigwa. Nilivyopigwa nikaona hapa kwa kweli ninakufa, ikabidi nikubali ili nisife. Nilipigwa baada ya kwanza, mimi nilikuwa wa kwanza kupigwa, na kuna mwenzangu anaitwa Alphonse naye akafuatia. Yaani mimi nilivyopigwa mpaka nikachanganyikiwa, hata vitu vyangu tukatolewa uchi, tukapelekwa, tukaambiwa lala chini kwenye defender na misha kichwa. Na kweli tulibidi tufanye hivyo. Nikalala kweli chini kwenye defender na wale maaskari pale tulipokuwa tumelala, wao waliweka viatu vyao juu ya migongo yetu na kichwani. Kiukweli nilipigwa. Na tulipofika mule National bado tukawa tunatolewa tena tunapigwa. Yaani bado jinsi nilivyoeleza ule ukweli pale, nikiamini ya kwamba hapa sasa labda kidogo hata kipigo hakitaendelea, lakini bado nilienda kuning'inizwa kwenye mzani na marungu ya kutosha, nikapigwa. Aya basi isitoshe nikatolewa, nikawa naambiwa kwamba usiweke mikono masikioni. Ina maana nikafungwa hivi na hivi, ina maana mabanzi yakawa yanatembea kwenye masikio. Akipiga ile sikio, akiona kwamba limemtosha kipigo chake, anarudia la huku. Kwa kweli tulipigwa.
Kwa majina naitwa Samson Bironkwa Deodatus, ni mkazi wa Mkudi, umri na miaka 24. Tarehe 21 mwezi wa 5 2022 nilikuwa natoka kazini mida ya jioni saa 1. Nilifika nyumbani nimelala saa 8 usiku, kasikia watu wanapita nje. Pita nje wakagonga mlango, walikuwa wakagonga mlango kwa nguvu. Gonga mlango, gonga mlango, gonga mlango. Wakaambia mama akaitika kule, ni nani? Tunamtaka Sam. Mimi nikafungua mlango. Wakajaa ndani wote. Wakajaa ndani. Wakanishikilia pale, wakasema simu yako iko wapi? Hii hapa. Nikamwambia hii hapa. Akachukua simu yangu. Kulikuwa kuna hela nimeweka kwenye kitabu pale 180,000. Na yenyewe akachukua. Wakanifikisha mlangoni. Baba naye alikuwa mlangoni pale, akamwambia nani? Akasema ni baba yangu. Wakachukua wakanifunika shati nisione ninapoenda. Wakanichukua wakanitoa nje. Tukaanza kwenda. Tunaenda. Tumepandisha juu huku, kulikuwa kuna defender zimepaki defender. Wakatuambia ingia humu, tukalala. Tulipolala kumbe kuna wengine tena wameshakamatwa. Tukalala juu. Tukalala juu, wakasema mtu asijifunue, tukijifunua tunawapiga chuma. Tukalala hivyo hivyo, tulikuwa tumelaliana. Sasa tunaenda wapi? Tumefanya nini? Hujatuambia kosa lolote tulilofanya. Maaskari wakawa wanatukalia juu, tumelala na tukalia juu. Ukijigeuza tu wanakupiga na kitako cha bunduki. Tukaenda tukasema tufike tu salama tu huko tunapoenda, tujue tunapoenda. Tukaenda. Tukaenda tukafika sehemu hatupajui. Wakatukaliza chini. Tukakaa pale chini huku, wengine wenzetu walikuwa wamefungwa kamba nyuma, wengine wamefungwa pingu, wengine tumefunikwa na manili na mashati yetu. Sasa tumekaa pale, wakatuambia vueni nguo zote, tukavua nguo zote. Kung'uteni, tukakunguta nguo. Akasogea mmoja mmoja. Anasogea mmoja mmoja. Tunapigwa waya. Tulikuwa tunapigwa waya, hatujaambiwa kosa lolote. Unafanya kazi wapi? Kila mtu anataja kazi anayofanya. Akitaja kwa tunapigwa waya, tunapigwa waya. Pigwa wakilizika, naambia lala hapo. Tunalala chini. Anaingia tena mwingine tena anapigwa waya, anapigwa waya. Walivyolizika kutupiga, wakatuambia tutembee kichura chura, tukatembea kichura chura. Wakatuweka Central kule nili National, wakatuweka pale, wakatuhifadhi. Maaskari wakaja Ijumaa. Walivyokuja Ijumaa wakatuchukua wote. Tukaingizwa kwenye defender, wakatuambia kichwa chini, tukakaa kichwa chini. Wakachukua bunduki wakatuambia mkiinua vichwa vyenu tunawapiga chuma, au tunawaambia mkimbie, tunawapiga chuma. Sisi wenyewe waoga, hatujawahi kukamatwa, wengine hatujawahi kuingia hata nili, tulikuwa tunaogopa kwa tunapelekwa wapi. Tukaanza kwenda, kwenda, kwenda. Tukafika kituo cha kati. Hapo mimi nilikuwa sikijui. Kwa sikijui kwa sababu tulikuwa tumefichwa tusione tunapoenda. Juu. Tukafika pale. Tulikuwa tujapigwa watu wawili. Kwa mimi nafikiri tupigwa. Tukafika pale wakamwambia wale ambao hatujahoji wako wapi hawa. Wakanichukua mimi nafikiri tukaingia mle ndani. Wakatuambia mmeshachoma nyumba ngapi? Nikasema mimi sijachoma nyumba. Akatuambia nyie hamjakaa sawa kwanza. Askari akachukua panga. Akanipiga panga la kiuno, nikamwambia unanivunja kiuno. Akachukua waya, akasema hapo ndo nimeanza. Akachukua waya wa umeme. Akaanza kunipiga waya wa umeme wa kiuno. Nikamwambia askari unanivunja kiuno. Akaniambia unatakiwa nikuvunje kiuno. Nikasema sawa, sina la kufanya. Akaniambia lala hapo chini. Nikalala juu ya meza. Nilipigwa panga za kutosha. Nilipigwa panga za mgongoni, pigwa panga za mgongoni, pigwa panga, pigwa panga. Kama tufanya nini? Unachoma nyumba ngapi? Hapo mimi siwezi kukubali kitu ambacho sijafanya sasa. Sijachoma nyumba. Nilipigwa panga. Pigwa panga. Yaani mpaka pumzi yenyewe nilikuwa siwezi hata kupumua. Siwezi kupumua. Wakanimaliza wakanilaza chini, wakanikanyaga mabegani hapa. Wakanikanyaga mabegani.
Nikanyosha miguu juu, wakawa wananipiga panga za unyayo wa miguu. Wakanipiga panga za unyayo wa miguu mpaka damu zikawa zinatiririka mule ofisini kwao. Tulikuwa nafikiri hapo tunapigwa. Damu zinatiririka pale ofisini kwao. Akaniambia, "Mmeshachoma nyumba ngapi?" Mimi nikaona hapa hawa wataniua tu, inabidi tu niseme tu uongo nikubali. Nikamwambia, "Nimeshachoma nyumba 4." Wakaniambia, "Hamna." Sawa. Yaani wenyewe wanataka useme wanapotaka wenyewe. Wanataka uanzie nyumba 7, 10 na kuendelea. Umeona? Hamna. Huyu kijana hajakaa sawa.
Haki ifanyike, uonevu usiwepo, maana huo ni uonevu. Sasa siwezi kukaa na mtu ambaye labda awe nje yangu mimi na tunaomba vitendo kama hivi, maana wale ndio walinzi wetu. Sasa wanakuwa tena majambazi wa kutuibia misimu, alafu wanakuja kulazimisha mimi nitende kosa kweli? Mtu ukitenda kosa unalazimishwa likubali, alafu akawa na silaha. Wale wajie hawakuwa na silaha, unapambana na mtu asiyekuwa na silaha. Naona ajabu.
Kwa jina naitwa Agnes Cecilo Mpangala, ni mkazi wa Nyananoro Mwanza. Kama askari kwamba wanapoenda kukamata kama kweli wana uhakika na mtuhumiwa, ni bora wamchukue mtuhumiwa, vyombo vya sheria vipo, wakamhoji huko, kulikoni wanavyokuja kuwachukua na kuwapiga sana na kuwaumiza na baadhi yao kubeba vitu. Kwa hiyo tena ile inakuwa sio askari, tunasema ni wizi, sio jeshi la polisi. Sisi tunawategemea wao watulinde sisi raia na mali zetu, lakini wao ndio wanakuja kutuumiza, kuchukua tena mali zetu, kitu ambacho hakipendezi kabisa.
Kwa majina naitwa Margaret Emmanuel Isaac, na kijana wangu aliyekamatwa anaitwa Jackson Emmanuel Isaac. Kwa nina ushauri, wanavyokuja kukamata watu pale, waangalie na mazingira na watoto walikuwa mazingira gani, ndio wakamate watoto, kwa sababu mtoto amekamatwa ndani, si hata mazingira ya kutembea tembea. Unaona, wanavyokuja kukamata watoto waangalie, na wanakuja na silaha kama vile ni majambazi, panga, rungu, shoka, nini wanakuja nayo. Unaona, nasema kweli hayo ni hao ni maaskari. Watoto wameshakuwa kama wakimbizi. Tunaomba waje vizuri. Kama mtoto anakosa itajulikana anakosa.
Kwa jina mimi naitwa Lucas Rwechungura, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nenetwa katika kata ya Nyamanoro, wilaya ya Ilemela. Vijana wengine ni kweli historia zao sio nzuri, historia zao sio nzuri, japo linapotokea jambo hilo wakati hawajatuhumiwa na kitu chochote, lakini ni kweli taarifa zao ndani ya mtaa sio nzuri, si nzuri. Maanake tusipende mambo ya kufunika funika, na ndio yanayosababisha matatizo yaendelea kwenye mtaa. Unaona? Lakini na kingine, mimi nirudi upande wa wazazi wao. Wazazi wao hawapendi kushirikiana na uongozi ili kumaliza tatizo. Haya mambo yanapotokea, sisi viongozi huwa tunawaita wazazi kwenye ofisi, mnaambia mje ofisini tuzungumze, mje na watoto wenu, lakini hawataki. Sasa linapotokea ndipo mwenyekiti unaanza kutafutwa. Unaona, linapotokea hili mwenyekiti unaanza kutafutwa. Katika mtaa wangu imechomwa nyumba moja, ilichomwa kwa mara ya kwanza, alafu tena ikarudiwa kuchomwa mara ya pili. Lakini kuna baadhi ya watoto walikamatwa wakitaka kushiriki nani tendo la kuchoma nyumba, na wale watoto baadaye wakawa ni wametoka ni mtoto mmoja alikuwa ametoka kule Isamilo. Basi mimi yule mtoto nilimpeleka kwa mwenyekiti wake, nilimkabidhi kule kwa mwenyekiti wake. Lakini kuna watoto aliyowataja, unaona, kuna watoto aliyowataja ambao na watu ambao walikuwa wamewatuma kwenda kufanya hilo jambo, ambao walikuwa ni yani ukiangalia yule mtoto sio kama ni mtoto kwamba anaweza kusimama akafanya kitendo labda kwenye dirisha.
Na kwa sababu ya yale matukio wanayoyafanya ni kwamba wanakwenda kwenye madirisha wanatoboa. Wakishatoboa linapatikana tundu, wanawasha mshumaa. Ule mshumaa wanauelekeza kwenye pazia. Sasa wanajua hapa nyuma ya pazia hapa lazima kuna vitu, kuna labda kutakuwa kuna kochi, kuna nini ambavyo vitu ambavyo vinaweza kupata moto. Sasa lile pazia likianza kuungua, kuna baadhi ya vipande vile vinavyodondoka chini vinawaka moto. Kama kuna kochi hapo chini linaungua. Likishaungua linaunguza na vitu vingine ambavyo viko hapa pembeni. Lile dirisha likiwa linaungua, moto ukiwa unawaka wa lile wa pazia unakwenda mpaka kwenye dari. Sasa unapogusa zile mbao za kwenye dari au dari yenyewe, kama sio gypsum, zile mbao zile sinboard zinawaka moto.
Waambie waje wanione bwana. Polisi huwa hatuna mapanga. Vifaa tunavyotoa ni pingu, bunduki, virungu. Waambie waje wanione maoni.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.